Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Ni sehemu ya 71 tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri kabisa iendayo kwa jina la Niende Wapi Ikiwa Dunia Yote Imenichukia. Ni kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndio wameweza kuiandaa simulizi na kukuletea wewe. Lakini bila kusahau kwamba hii ni kazi nzuri kabisa ya utunzi iliyofanywa na Zuberi R. Mavugo ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii. Director Owen ndo aliyepewa jukumu la kuhakikisha kwamba kila neno moja lililoandikwa na mwandishi wa simulizi hii nalitamka, nikimaanisha kwamba mimi ndiye msimulizi wa simulizi hii. Tuko sehemu ya 71. Tujikumbushe kidogo tulipoishia sehemu ya 70. Tuliishia pale ambapo Mashaka anapokea simu kutoka kwa watekaji waliomteka mwanae ambaye bila shaka alikuwa ni Maulidi, Mr. Eric, bila shaka na Masumbuko, ambaye yeye ndiye aliweza kuwafanikisha zoezi zima la kuweza kuwatekea binti yule na kuwakabidhi watu hao. Alikuwa amempigia Mashaka na kumwambia kama mwanao tunaye, kama ukimhitaji basi hakikisha unaleta pesa tulizokuamuru ili uweze kuja kumchukua mwanao. Sehemu ya 71 inaendelea kama hivi. Sauti ile ikamshangaza sana na hata ikamfanya apatwe na kitete cha ghafla. Ingawa alikuwa ameshikilia simu yake, lakini hakuonesha kuijali kutokana na msongo wa mawazo uliomjia ghafla. Mkewe aligundua hilo baada ya kumtazama mumewe. Vipi, mbona umebadilika? Alihoji. Halo, halo, halo. Oh shit, wamekata. Mashaka alisema. Mbona sikuelewi? Mama Sikujua alihoji. Hawa wapuuzi wamemteka mwanangu kipenzi, alifoka. Nani? Sikujua. Eh? Nakuuliza wamemteka Sikujua. Kwa nini? Umewakosea nini ama umekula chao? Mke wangu, nadhani unanijua mimi na vya watu ni vitu viwili tofauti. Ni vipi nile chao? Sasa kwa nini wamemteka mwanangu? Uwe. Baba Sikujua. Namtaka mwanangu, waambie watu wako wamlete mwanangu muda huu. Unadhani majambazi ni watu wa kuwapa amri na wao wakatii? Usinisimulie kuwa mwanangu amekamatwa na majambazi. Hakuna cha simulizi hapa. Huu ndio ukweli usiopingika. Wape chochote wanachokitaka ili mradi wamwachie mwanangu, bado ana ndoto zake yule. Kumbuka nimekuwa nikiomba walau awe daktari anichome sindano. Ni vipi maombi yangu yapotee? Tiwa atakacho ili mradi mwanangu arudi. Mke wangu, hata pesa? Mke wa Mashaka kusikia kauli hiyo kidogo ukimya ukamwingia. Akaanza kutafakari nini cha kuongea. Si kwamba hajui kiasi gani mumewe anaziheshimu sana pesa zake. Katika maisha yake hajawahi kuchezea pesa iliyotafutwa kwa jasho lake. Mara kwa mara aombapo pesa ya matumizi na mkewe amekuwa akisema, hizi pesa zangu kwa ajili ya maendeleo na si matumizi yenu, huku akimwachia mkewe jukumu la kuhudumia familia. Alipozidishiwa nasaha na mkewe aliongeza, kwanza hizi pesa ni za mdogo wangu Maduhu, mimi naziendeleza tu. Ilifaa Maduhu anisumbue na si nyie. Kwanza poteeni, sitoi pesa hadi siku mtakalala njaa. Pengine alisema hayo kwa kuwa aliamini kazi ya mkewe. Familia haikuwa na shida hata kidogo, aliijali pia, lakini si kwa matumizi ya nyumbani aliyoyahesabu kama uharibifu wa pesa. Ikiwa kuhudumia matumizi madogo madogo ya nyumbani anashindwa kutotaka kuharibu pesa, vipi kuitupa pesa yake kwa watu wanaosadikika kuwa majambazi? Bado mke wake aliendelea kulitafakari kiumakini swala lile.
Ndiyo, hata kama ni pesa unatakiwa utoe, hata zaidi ya hapo. Lakini mke wangu, umekosa lau kuichezea pua yangu yenye kutoa makamasi bure bure. Sasa unadhani nataka kuichezea pesa zangu? Toa za kwako na wewe si unazo? Kwani pesa na damu yako bora nini? Mke wangu, usitake kuniambia hujui. Ina maana hata kama hujasoma ndo ushindwe kutofautisha pesa na damu kweli? Damu ni maji yenye rangi nyekundu, lakini pesa ni makaratasi yenye thamani. Damu inapatikana hospitali kwa pesa, lakini pesa haipatikani hospitali kwa damu. Isivyo na maana, damu huchukuliwa hata na mbu, tena binadamu wasilalame. Lakini pesa ikichukuliwa hata na panya, itatafutwa hadi shimoni. Kwa hiyo bora pesa kuliko damu. Kwa hiyo wewe ukiambiwa uchague kati ya pesa na mtoto utachagua nini? Nitachagua vyote maana navitegemea. Kimoja. Unajua mama, sikujua. Unadhani mimi simpendi mwanangu? Nampenda sana. Hebu kwanza niache nipumzike. Niwaze jinsi ya kumkomboa. Mikono mitupu. Mimi ni mume, usinisumbue, nitajua. Basi sawa, ila namtaka mwanangu leo hii hii. Baba Sikujua ama mzee Mashaka alibaki mwenyewe kwenye sofa akitafakari nini afanye. Mawazo yalimwandama kiasi kwamba kichwa kilimuuma sana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimruzuku ndevu kwenye kidevu chake, aliona huo ni muda wa kuzitumia. Akaweka mkono wake kidevuni na kuanza kuzichezea ndevu huku akitafakari. Alipofika mwisho wa kutafakari, alichukua simu na kupiga ile namba iliyompigia. Hello, hello. Mimi nimedhamiria kuwapatia hizo pesa. Umwachie mwanangu. Wapi? Sawa, nitakuja hapo. Sawa. Usiku huu na gari yangu. Sawa, baadaye. Baada ya maongezi alikata simu yake kisha akaingia chumbani, akaifuata kabati yake ya kuwekea nguo. Akaingiza mkono wake ndani ya drawer iliyopo ndani ya kabati ile na kuchukua mabulungutu kadhaa ya pesa kisha akayatia ndani ya mkoba. Mke wangu, naenda kudhilishia kwa baba yupo radhi kusaliti pesa zake lakini si kumsaliti mwanae, alisema kisha akaondoka nyumbani kwake. Aliendesha gari kwa kasi sana, dakika 20 pekee ziliweza kumfikisha baba Sikujua katika jengo moja tupu ambalo bado lilikuwa halijamalizika. Alishuka ndani ya gari lake na kushikilia mkoba wake mkononi kisha akaelekea moja kwa moja hadi ndani ya jengo hili. Alifanikiwa kumuona mwanae akiwa amekalishwa kwenye kiti, mikono na miguu yake ikiwa imefungwa kamba, mdomoni akiwa na gundi. We Mau, mpuuzi wewe. Endelea kutafuta pesa kijinga, tuone kama utatajirika. Watu wanahangaika pesa, wewe unachukua kijinga jinga, ngoja. Alisema hivyo wakati tayari alikuwa ameshapatiwa mwanae, huku na yeye akiwa tayari ametoa pesa. Akamchukua mwanae moja kwa moja hadi ndani ya gari kisha akaliwasha na kuelekea nyumbani. Unadhani nisingekuwa na akiba nyumbani ningefanya nini? Mabenki usiku yanafungwa. Mwanangu, nimekuokoa kwa kuwa nakupenda, ila pesa zangu zinaniuma mno. Na huyo mchawi nitamuonesha. Lakini baba, huoni kufuatiliana na mtu namna hiyo ndo kunaweza kupatia madhara? Kumbuka afya ni muhimu kwa kila mmoja. Afya inapatikana kwa kula mboga mboga za majani, mayai na kadhalika, lakini pesa hazipatikani namna hiyo mwanangu. Sasa baba, kupoteza pesa hiyo tu kwa ajili ya mwanao unaumia? Huyu mtoto mjinga eh? Hivi unadhani maisha yangu yalikuwa hivi? Maji yale yanatosha, tukapiga tu maji kidogo pale na kula. Na unadhani bila mimi kuwa na nidhamu ya pesa ningefika hapa? Mpuuzi. Naona masomo yako badala uyasome sasa yanakusoma. Mashaka alipoyanena hayo alitoka sebuleni na kuelekea chumbani kwa ajili ya kuzifikiria pesa zake. Huko sebuleni alibaki mama na mwana, kicheko kikiwatoka. Huyo ndo baba yako na huo ndo baba wa baba yako. Ila mama hapa una kazi. Waliongea haya na yale. Baada ya hapo kila mmoja alifanya kilichomuhusu. Muda wa kulala ulipofika, kila mmoja akaelekea chumbani kwake kwa ajili ya kujipumzisha. Ilikuwa ni Jumamosi ndiyo, lakini Jumamosi hii ilikuwa ya tofauti sana kwake.
Mpaka jua linachomoza bado mwili wake ulikuwa ukikumbata kitanda. Ingawa uchovu ulikuwa naye, lakini mawazo yalikuwa naye zaidi. Hakujali kama muda ulikuwa umeenda, na takriban mara tatu mama yake amepata kumwamsha lakini asiinuke. Hivi Masumbuko, kumbe ndivyo ulivyo, jambazi! Mungu wangu, alijisemea. Itaendelea. Sehemu ya 71 imeishia hapo. Nani huyo ambaye alikuwa amelala kitandani wakati muda umeenda sana, na sasa analalamika kwamba da, hivi Masumbuko, kumbe ndo ulivyo, jambazi! Mungu wangu. Na alikuwa anasema hivyo. Tukutane sehemu ya 72 kuweza kuendelea kuifuatilia simulizi nzuri iendao kwa jina Niende Wapi Dunia Imenichukia. Wazo la Masumbuko limeweza kufanya kazi vyema, kwamba swala lilikuwa sio kumpiga Mashaka na kumuumiza wala kumuua. Ilikuwa ni kumteka mtu mmoja anayempenda na kupitia huyo pesa zitapatikana. Na ndio hivyo zilivyoweza kupatikana. Wale jamaa bila shaka wataendelea kumwamini sana Masumbuko. Je, wataendelea kumpatia dili zingine kubwa zaidi? Mimi sijui. Tukutane sehemu ya 71 tuweze kuendelea kufuatilia simulizi kama tulivyoanza, twende pamoja mpaka mwisho. Lakini kwa shilingi 100 tu. Hauna haja ya kusubiri wiki nzima vipande vitano. Chukua kwa shilingi 100 tu vipande vitano sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700. Yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712 50 51 63. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la TOZANI, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya TOZANI. Ukifungua playlist ya TOZANI utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.